Mungu akubariki, akuonekanie na hata akupiganie. Majina yangu sio mwingine ni Nabii, Daktari ama Profeta Victor Kanyari. Nataka nikuletee deliverance leo. At the same time nitachanganya na ushuhuda kidogo. Lakini kwanza nataka nitakuletea mahubiri kidogo pale. Lakini kabla ya mahubiri nataka kukuletea kijana hapa ambaye alikuwa anafanya mapenzi, sijui itaitwa ni mapenzi ama kulala. Alikuwa na tabia ya masturbation na pia alikuwa anashika ng'ombe usiku. Ng'ombe anashika ng'ombe usiku, anafanya naye mapenzi. Sijui kama ni mapenzi ama inaitwa sijui kama harassment, sijui inaitwa, sijui ni pepo gani hiyo ambayo iliingia watoto wa shule. Sasa huyu ni mtoto wa shule, mama yake hajui, baba yake hajui, lakini hakuwa anataka mambo mengine. Alikuwa akingojea ng'ombe. Huyu kijana angeuawa na watu kama wangemshika akifanya mapenzi na ng'ombe, wangemuua. Lakini pepo ilikuwa ndani yake. Aliponiona katika television akaja kanisani ili niweze kumuombea, ile pepo ya kulala na ng'ombe ama ya kufanya mapenzi na ng'ombe ikaweza kuondoka. Msikizaji wangu unayenisikiza, leo ni ibada very special. Na ibada leo ikiwa special, nataka watu wajiandae kuja Jumapili kanisani. Maana mimi nikikaa chini na wewe one on one, nikikaa chini na wewe, hata kama ni Sunday utakuja, hata kama ni Sunday utakuja tukae chini na wewe. Nikikaa chini na wewe, ile kisirani inakuandama, ile mapepo inakuandama, itaondoka. Huyu kijana alikuwa amefungwa na mapepo ya kulala na wanyama, analala na mnyama, analala na ng'ombe. Lakini wakati aliniona kwa television, maana yalikuwa ni mapepo, akaja kanisani nikang'oa yale mapepo, na sasa anatoa ushuhuda, anasema ako sawa. Unayenisikiza katika television, nataka upange safari. Kuna msichana yuko hapo atakuelezea kanisa liko wapi Njiro, maana tuko town ya Njiro town. Njoo Jumapili hii, nitakaa chini na wewe, nitakutabiria, nitakupa unabii, nitakwambia mambo yako. Hakuna kitu kinamshinda Mungu. Hakuna tatizo linamshinda Mungu. Hata kama ni pressure, hata kama ni kusumbuliwa na miguu, hata kama ni kusumbuliwa na kansa, kila pepo inayokuandama ina vile ambavyo inaweza kutoka kama kuna mkono wa nabii. Hebu tuende kanisani hapo kwanza upate ushuhuda wa huyu mwanaume ambaye anafanya mapenzi na ng'ombe, alafu kisha nikuingize katika mahubiri ya dakika 10 ama dakika 3, alafu baadaye hapo nitaongea na wewe. Twende kanisani.
Hai, Mungu abariki. Hata sijui niseme nini. Venye Mungu amefanya kwangu ni mingi sana. Hey, hata sijui niseme nini. Unajua mimi nilikuwa masturbation since nikiwa class 6, imagine.
Amen.
Eh? Nimepitia mengi bana.
Oh.
Shetani amekuwa na mimi, lakini mimi naitwa Karanja, Paul Karanja from Githunguri. Lakini sasa sio Karanja mwenye mlikuwa mnajua sasa. Eh? Eh? Eh. Nimechange kabisa. Sasa yenye pastor aliniombea tu. Mambo kuisha.
Haulali na ng'ombe tena.
Ai, siwezi.
Hata ukiiona hapa.
Ai, siwezani
Hata ukiiona hapa unaiacha.
kabisa. Eh. Sio Mungu ni mkubwa tu. Eh? Mwenye ako na shida kama tu hiyo, ona pastor.
Mungu akubariki.
Eh?
Huyu ni brother ambaye tuliomba naye mara ya kwanza, alikuwa na shida ya kulala na ng'ombe. Sasa anasema ya kwamba hiyo shida iliisha. Maana watu wako na shida tofauti. Mungu akubariki Karanja, and I'm very happy for sasa kazi ndio imebaki.
Sasa yenye job peke yake.
Hata hiyo kama ng'ombe ilienda hiyo utafunga na tena. Hapa ninakuonesha mfano wa mtu ambaye amebarikiwa na Bwana, mtu ambaye ametoka mbinguni akiwa ako na kila kitu. Salimia jirani yako, mwambie ako na kila kitu. Mwambie kwa sauti kubwa, mwambie alikuwa na kila kitu. Lakini alipokuwa barabarani akakutana na wanyang'anyi, akakutana na watu wenye roho mbaya, wakamnyang'anya zile vitu ambazo alikuwa amepatiwa. Leo nimekuja na message mpya ya kwamba wakati ulizaliwa, ulizaliwa ukiwa na favor, ulizaliwa ukiwa na prosperity, ulizaliwa ukiwa na vitu zako, ukiwa na bwana yako, ukiwa na watoto wako, ukiwa na magari yako. Lakini ulipokuwa katika barabara, watu wenye wivu, wenye macho mabaya, watu wenye uchawi wakakuona na wakasikia wivu na wakakunyang'anya vitu zako. Sijasikia amen.
Ambia jirani yako, nilikutana na watu wabaya wakaninyang'anya.
Wakaninyang'anya.
Wangapi wamenyang'anywa vitu zao? Wangapi wamenyang'anywa vitu zao? Everything you have ulinyang'anywa. Hata wewe mwenyewe unajaribu kujiangalia, unajiuliza, hai, huyu ni mimi? Why? Kwa nini niko hivi? Kwa nini maisha yangu yako hivi? Ulinyang'anywa favor yako. Leo nataka tuombe maombi ambaye hatujawahi omba, na ni maombi ya kurejeshewa vitu. Kwani mko na
Yesu akamjibu, imeandikwaje katika Torati?
Yesu akamjibu, imeandikwa aje katika Torati?
Kwani unasoma nini humo?
Kwani unasoma nini huko?
Akajibu, mpende Bwana wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako.
Akajibu, Endelea.
Lakini yule mtaalamu wa sheria akitaka kuonyesha kuwa mwenye haki akamuuliza Yesu,
Lakini yule mtaalamu wa sheria akitaka kujifanya mwenye haki akamuuliza Yesu, jirani yangu ni nani?
jirani yangu ni nani? Yesu akamjibu akasema,
Yesu akamjibu akasema,
mtu mmoja alikuwa akiteremuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko,
mtu mmoja alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu, mtu tajiri alikuwa ametoka Yerusalemu kufanya biashara. Alikuwa na pesa, alikuwa na dhahabu, alikuwa na kila kitu, lakini alipokuwa katika barabara,
naye akaangukiwa mikononi mwa wanyang'anyi.
na yeye akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Salimia jirani yako, mwambie mwa wanyang'anyi. Endelea.
Wakampiga, wakaondoka, wakamwacha karibu ya kufa.
Wakampiga, wakamwacha karibu na kufa.
Kwa bahati nzuri, kuhani mmoja alikuwa anapitia njia ile.
Kwa bahati nzuri, kuhani alikuwa anapita barabara ile.
Alipomwona huyo mtu, akapita upande mwingine wa barabara, akamwacha hapo hapo. Hivyo hivyo Mlawi mmoja naye alipofika mahali pale alimuona, akapita upande mwingine wa barabara, akamwacha hapo papo. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa akisafiri kupita njia hiyo alipomuona alimuhurumia.
Biblia inasema ya kwamba huyu ni mtu, fikisha hapo, imetosha. 10, Luka 10 hapo. Leo hii yuko na kansa imemkula pande yake yote. Huyo kijana hakuzaliwa akilala na ng'ombe. Leo hii alikuwa amejikuta analala na ng'ombe. Kama angeshikwa na watu wangemchoma ama wamuue. Lakini shida sio yeye, ni zile vitu ziliwekwa ndani yake. Alipata na watu wabaya, wakaweka vitu mbaya ndani ya maisha yake, wakachukua vitu zile nzuri, wakachukua nyota yake, wakaitoa ili asije akafanikiwa. Leo nimekuja ili mali yako iweze kurejeshwa, magari yako irejeshwe, furaha yako irejeshwe, amani yako irejeshwe, ndoa yako irejeshwe. Inua mikono yako, sema haya, ya, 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 ya. Mungu akubariki, akuonekanie. Nataka nikuletee msichana hapa. Huyu msichana ako na ugonjwa ya syphilis. Sijui syphilis kwa Kiswahili inaitwaje? Sijui kama ni kisonono na sijui ni pepo aina gani. Yaani anajikuna sehemu ya siri mpaka anatoka vidonda. Anafanya kazi ya nyumba lakini ako na ugonjwa wa syphilis. Na anasema amekaa naye zaidi ya miaka kadhaa. Lakini wakati aliniona kwa television akakata kauli ya kuja kanisani. Na wakati alikuja kanisani nimeomba na yeye tayari, nimemfanya deliverance. Hebu tuende kanisani pale uone hiyo deliverance. Lakini wakati unaendelea kuona deliverance ya huyo msichana, msikizaji wangu, ninataka unipigie simu niongee na wewe. Na pia ningependa siku ya leo uniandikie message uko pande gani. Niandikie jina lako, maana leo nasikia Mungu ananiambia niombee watu wote Kenya nzima. Nataka niombee watu wote Kenya nzima. Nataka uniandikie jina na uniandikie uko area gani. Kama uko Dandora, niambie uko Dandora. Kama uko Kangemi, niambie uko Kangemi. Niandikie jina na ile area uko. Niandikie jina na ile area uko. Na utabarikiwa na Bwana. Hebu tuende kanisani tuone huyo msichana wa syphilis na ubarikiwe na Bwana.
Umetoka wapi?
Kayole.
Kayole. Wewe umetoka wapi? Songa. Eh?
Outer Ring.
Nani nasikia kujikuna sehemu yake ya siri? Katikati yenu mkuu wawili. Eh?
Mimi.
Wewe nini ulifanya?
Kuna.
Nini ugonjwa?
Nimeenda hospitali nimepewa dawa.
Umeambiwa ni ugonjwa gani hiyo?
Hawakuniambia.
Eh?
Chemist. Nilienda chemist.
Hiyo ni STI. Unajua namna hiyo? Kuna ugonjwa umerushiwa. Na sio ingine, ni STI. Unasikia kujikuna sehemu yako ya siri, maana naona laini ya gonorrhea. Unafanya kazi gani?
Ya nyumba.
Ya, wewe ni house girl.
Roho wa Mungu ananifunulia mambo yako. Unanisikia? Mungu ananiambia uko na STI, uko na gonorrhea. Ulienda hospitali?
Nilienda chemist.
Wakasema nini? Ongea kwa sauti.
Nilienda mara ya kwanza nikapimwa, wakaniambia niko na gonorrhea.
Uko na gonorrhea. Mara ya pili?
Nikakunywa dawa, sikaisha, nikakaa miezi 2, nikarudi tena hiyo sikupimwa.
Saa hii bado unasikia unajikuna.
Ndio.
Na unatoa usaha. Na ukikojoa unasikia uchungu sana. Mungu ameniambia hivyo. Roho wa Mungu ameniambia unapona. Sema amen.
Amen.
Na Roho wa Mungu ananiambia hii kazi ya nyumba sio yako. Bwana anakubadilishia kazi, akupatie kazi yako. Sema amen.
Amen.
Are you ready? Watoto wako wapi?
Niko na mmoja ako nyumbani.
Baba yake ako wapi? Where is the father of the kid?
Tuliachana.
Mliachana ukaanza kuchukua mabwana za watu.
Eh.
Eh?
Eh.
Eh. Ili usaidike. Si ni ukweli?
Kweli.
Unatafuta pesa.
Ndio.
Eh. Nitakuombea utapona na utakuwa uko sawa.
Amen.
Fungua tu moyo wako. Mimi sina shida. Ukifungua moyo, wachana hawa wanaenda makwao. Unawajua hawa? Tumekutania na hawa hapo, unaogopa nini hawa? Leo ukifa unafikiri hawa wako na haja na wewe? Uko na gonoria, umechukua mabwana za watu na sio mmoja. Unachukua huyu, unachukua huyu, ukifikiria watakusaidia, lakini hakuna hata mmoja anakusaidia.
Ni ukweli.
Leo nataka nikuombee Bwana asimame na wewe.
Amen.
Ukiona Bwana amenipa unabii wako ukiwa pale nyuma, Bwana anakupenda.
Amen.
Na amechagua na anataka kukubariki. Nikikuwekelea huu mkono wangu, milango yako itafunguka.
Amen.
Inua mikono yako juu. Father, in the mighty name of Jesus.
Yes.
Every demon nimeikataa.
Yes.
Kila uchawi nimekataa.
Yes.
Maroho ambayo inamuandama.
Kataa.
Maspirit ambayo inamuandama.
Kataa.
I rebuke you today.
Yes.
I rebuke you today.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Pokea, ndio hiyo, ndio hiyo spirit. Ndio hiyo spirit. Ndio hiyo spirit. In the mighty name of Jesus. Chomoa hiyo roho ya mashida, magonjwa ya kila aina.
Yes.
Magonjwa ya kila aina.
Yes.
Nimekataa katika jina la Yesu. I set you free in Jesus name. Ya Mungu.
Amen.
Bwana akufungulie milango.
Amen.
I release a blessing in Jesus name. Ndio hiyo baraka imeachiliwa kwako. Angaika, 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 spirit, angaika, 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 pepo ya kuzimu, angaika katika jina la Yesu, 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 in Jesus name. Mahali ambapo kuna miujiza lakini hakuna testimony, basi hapo hakuna Mungu. Sasa nataka tuende kanisani, nitakuletea ushuhuda mbili ama tatu za watu waliobarikiwa, testimony za watu wawili ama watatu ambao niliombea mwenyewe na wakaona mkono wa Bwana. Wewe unayenitazama, Jumapili hii inakuja, nitakuwa na ibada very special, nitakuwa na ng'oa mapepo, nitakuwa natabiria watu na nitakuwa naongea mema juu ya watu. Kwa hivyo hakikisha Jumapili umekuja na utaona mkono wa Bwana. Andika message sahihi. Niandikie message ya jina lako na mahali unatoka. Andika message ya jina lako na mahali unatoka. Kama uko Eastleigh sema naitwa Kennedy niko Eastleigh. Kama uko Kangemi sema naitwa Omondi na niko Kangemi. Kama uko Loitoktok sema naitwa Loto na niko Loitoktok. Niandikie jina lako na ile sehemu umetoka. Andika message kwa namba yoyote unaona hapo. Nitakuwa naombea jina lako. Huenda kuna watu waliroga jina lako. Huenda kuna watu walifunga jina lako kwa uchawi. Huenda kuna watu walitema mate baada ya kusikia jina lako wakasema na alaaniwe maisha yake yote. Mimi nimekuahidi katika jina la Yesu ya kwamba maisha yako itakuwa na amani. Niandikie jina na maeneo unatoka. Twende kanisani upate ushuhuda mbili au barikiwe na Bwana.
Asante. Kwa majina naitwa Steven Ndegwa kutoka Gatundu, lakini kuishi naishi Dandora. Mimi naonanga mhubiri kwa TV, nasikianga kwa redio. Lakini kumuona live live ni pale ile crusade ilikuwa pale Kaloleni. Ndio nikasikia akisema kuna mahubiri hapa leo. Ndio manake nimekuja. Kazi nafanya kibarua huko nini, huko Bama, lakini kulingana na vile alielezea kuna anointing alikuwa nayo. Nilichukua hiyo anointing. Nikaenda nikatumia jana nikilala, asubuhi nikatumia, lakini asubuhi nilianza kuona mabadiliko. Juu saa ingine naendaga kazi nakosa, mara mingi nakosa kazi, lakini leo nimeona mabadiliko.
Ni sana. Hii ni siku yangu ya nne kufika hapa, lakini Mtumishi alikuwa pale na crusade, ndio siku ya kwanza kumuona. Na nikakuja next, ilikuwa Saturday, Sunday nikakuja church, nikaona vile watu wako, watu wanabarikiwa, nikasema ni asante, nikarudisha shukrani. Na mahali penye mimi nimetoka, mimi ni Mluya kutoka huko sehemu za Luanda, na nimekuja huku, nimesema sitatoka kwa hii kanisa, niko na mtumishi na watu wote wenye wako hapa. Niko na shukrani kubwa sana.
Yes.
Juu ya kwamba nilikuwa nafanya kazi NSSF headquarter.
NSSF.
Yeah. Na nilikuwa tu hapo kama messengers.
Messenger.
Yeah.
Messenger.
Messengers, yani mtu wa kutuma kila kwa ofisi unapeleka barua. Sasa nimeona miujiza ambapo inanitendekea. Nimeona imekuwa last week. Sasa hii hata boss akitaka kwenda mahali tunamuita MT. Naona MT. Naona nakuja na niambia sasa, kwa hivi sasa wakati wenye umefika hapa utasimama kwa hiyo ofisi, kila kitu ambapo watakuwa nafanya utakuwa una record, alafu nikikuja unanipatia. Sasa nimesema kwamba mtumishi, niko hapa chini ya miguu yako na washirika wenzangu, niko hapa kwa kila jambo, tutakuwa tunasaidiana.
Yes.
Andika message fupi, niandikie message ya shida yako. Nataka leo kuombea majina ya watu. Nasikia Roho wa Mungu amenibebesha mzigo ya kuombea majina ya watu. Wewe ambaye jina lako lililaaniwa, wewe kuna watu walitema mate wakasema jina lako liwe kifungo, wakasema usiwahi fanikiwa. Nataka nitabirie jina lako ya kwamba wewe utafanikiwa na utaona mkono wa Bwana. Wacha nichukue simu moja na ubarikiwe na Bwana. Halo. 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 Nasikia watu wanaongea katika simu, kwa hivyo endelea kunipigia simu. Endelea kunipigia simu, piga simu, piga simu. Nataka nitabirie watu, nataka niombee watu, nataka nifungulishe watu. Mtu yoyote aliyefungwa, nataka leo niombee simu yako. Nataka niseme uonekaniwe na Bwana. Nataka unipigie simu, nataka uniandikie message fupi, niambie ile shida uko naye, niambie yale matatizo uko naye. Bwana anafungua milango yako. Piga, piga, piga simu niongee na wewe na utabarikiwa na Bwana. Halo. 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 Asante. Halo. Halo, unanipata ukiwa wapi? Unanipata ukiwa wapi? Mungu awabariki. Ni watu wengi wanapiga simu. Endelea kunipigia simu. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia nikusomee neno moja ambaye liko katika maandiko, katika kitabu cha Proverbs. Proverbs 13 verse 22. Kitabu ni Proverbs 13:22. Nasema, good people leave inheritance to their grandchildren, but sinners' wealth passes to the ungodly. Cha tusikie hii simu kwanza. Halo. Basi piga simu, maana ni watu wengi wanapiga simu. Biblia inasema ya kwamba good people leave inheritance to their grandchildren. Watu wazuri wanaachia watoto wa watoto wao utajiri. Nimetabiri kama nabii ya kwamba mikono yako itajaa utajiri, mikono yako itajaa mafanikio. Unajua kuna watu walilaaniwa, unajua kuna watu walifungwa mikono yao, hata wakishika pesa hawajui zinaenda wapi, hata wakijitolea namna gani wanakuta wanazunguka wanarudi mahali pamoja. Wengine walirushiwa pepo ya magonjwa, wengine walirushiwa pepo ya mzee haelewani na yeye, wengine walitupiwa pepo ya bwana yako anakunywa usiku na mchana, wengine walitupiwa bwana yako alitupiwa roho ya umalaya, hakuna pesa anaweka kwa nyumba, wengine ni roho ya kunyang'anywa. Hiyo ni pepo yote, na Bwana amenipatia hiyo ufunguo. Bwana akaniambia Jumapili inakuja nikae chini na watu, nitaomba na watu, na ningeomba usimame kwanza. Roho wa Mungu ameniambia kama we ni house girl, Bwana ameniambia niombee ma house girl wote Kenya. Unafanya kazi ya nyumba, unafanya kwa nyumba ya mtu, unafanya kazi ya watchman, nitakuwa ninaombea ma house girl wote. Roho wa Mungu ameniongoza, aliniambia kila house girl kuna kitu nitampatia cha unabii, Kuna prophetic tool nitakupatia, kuna mafuta nitakupatia ambaye utajipaka siku 3, na milango yako ya kuolewa, milango yako ya kazi nzuri itafunguka. Nisikize kwa makini, mahouse girl wote, unabii wenyu ni Sunday. Nataka uje Sunday niweze kufungua milango yako na utaona baraka za Bwana. Hebu acha nichukue hii simu kwanza. Halo.
Halo Pastor.
Mzuri sana, naongea na wewe, uko wapi?
Niko Baba Dogo.
Uko Baba Ndogo? Ungetaka nikusaidiaje my brother?
Ni ile napatanga kazi tena inaenda inavunjika inaisha hivyo.
Unapata kazi alafu inaisha. Wacha nakupigia simu saa hii. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Piga simu yako, niandikie message fupi ya matatizo ulio naye. Unasikia huyo anasema anapata kazi inaisha. Kuna watu wako na problem kama hiyo ya kupata kazi inaisha, ya kupata kazi inamponyoka. Wengine wanapata pesa zinaenda, zinakuwa ni kama pesa zimewekwa mabawa. Jumapili hii inakuja, nitakuwa nabomoa madhabahu, nitakuwa napitisha watu juu ya madhabahu. Watu watakanyanga madhabahu yangu bila viatu. Makato sata. Watu watakanyanga madhabahu yangu bila viatu. Hata kama kuna madhabahu ilijengwa kwako ambaye inasema hutawahi olewa, ambaye inasema hutapata kazi, Jumapili hii inakuja, nitakuwa na ibada ya kuweza kuvunja madhabahu, na yeyote atataka kuniona, nitakuwa na time nzuri ya kumuona na kufungua anga yake. Wewe unayenisikiza, this coming Sunday you can't afford to miss. You cannot afford to miss. Pigia jirani yako, mwambie afungulie Shifu TV. Pigia mwingine na mwingine na mwingine, ambia majirani mkuje na wao, maana Sunday hii inakuja. Hiyo kilio umelia, hata kama ni mchawi aliamua hutafanikiwa, mimi nitatabiri kama nabii, mafanikio yako yatafunguka, anga yako itafunguka, nyota yako itakuwa safi na utakuwa umebarikiwa. Kuna watu wanga wanaroga mtu, unakuta watu wanakuroga na uchawi, wengine wamekubebea kamotei, wengine walikusalimia na madawa na majuju, wengine walikusalimia na mauchawi, wengine walikusalimia na madumba, wengine walikusalimia wakaharibu destiny yako, wengine ukuwa mtoto mdogo wakakutemea mate, wale wanakuja kuona mtoto wakaharibu destiny yako ya kesho. Lakini mimi kama nabii, Jumapili hii inakuja hapa Nairobi, mahali kunaitwa Njiro. Ukija Nairobi bus station, panda gari namba 39 ikuleta mpaka Njiro town. Ukiwa pande ya Thika, shukia hapo mahali ambapo kunaitwa Roysambu, shukia Roysambu, ruka kwa barabara hapo, utapanda gari za kuja Mwiki na hizo gari za kuleta kanisani. Njoo watu wa Cabanas wote na waalika, watu wa Ruai, watu wa Joska Kamulu, watu wa Ruai Town, watu wa Kayole yote, ni wakati wenyu, ni wakati wenyu. Nabii ametumwa kwa ajili yenu, nabii ametumwa Njiro kwa ajili ya kufungua watu wa Njiro. Jumapili inakuja, tutakuwa kanisani tukimwabudu Bwana. Njoo Jumapili na utaona mkono wa Bwana. Sasa ninataka Roho wa Bwana ameninenea. My God, my God. Nichukue sadaka za watu. Na wewe unayenisikiza, huu ni Mungu ameongea na mimi ya kwamba watu wachukue sadaka ya chochote kile, 500, 200, 300, 400, 600. Mimi nalipa television hii na nalipa mamilioni ya pesa. Nalipa television hii a lot of millions. Nalipa ili kufikia wewe ukiwa nyumbani. Wewe uko na shida ya tumbo, kizazi, nyungu yako ya mtoto iko na shida, ninaona Mungu akiibadilisha saa hii. Makate sata. Ya, naona ukibadilishiwa hiyo nyungu ya mtoto. Macho yako moja iko na shida ya kuona, naona ikipona, naona ikipona. Uko na shida ya kuvimba mwili, kuvimba mwili, naona ukipona. Uko na shida maana wewe na bwana yako hamuelewani, naona kukiwa na amani. Bwana anakufungulia milango. Piga simu yako. Nataka nichukue simu za watu 20 kabla nimalize ibada. Nataka nichukue simu za watu 20. Nitachukua simu za watu 20. Watu 20 nitachukua simu zao. Nataka mtu ambaye anajua anamwamini Mungu na anampenda Mungu. Ingia kwa M-Pesa yako. Toa sadaka. Toa sadaka. Nimekuwekea namba ya M-Pesa katika kioo cha television yako. Chukua sadaka yako special. Weka katika hiyo kioo ya television, weka kwa hiyo M-Pesa namba. Niwekee hiyo sadaka special. Na si mimi umepea, utakuwa umepea Mungu. Ukitoa hii pesa, popote utaingia, Bwana atakuongoza. Bwana atakupigania vita hata wewe ushangae. Bwana atakupatia amani katika nyumba yako. Chukua sadaka special, weka kwa hii namba saa hii. Naona Mungu akikubariki.
Yes, yes, naona Mungu akikuinua. Naona milango yako ikifunguliwa. Chukua sadaka special, weka kwa hii namba saa hii. Special offering, sadaka speciali, weka kwa hii namba 200, 300. Ibrahimu alimtolea Mungu mpaka akaitwa baba wa imani. Hakuitwa babu ya imani, baba wa imani, maana alitoa mtoto wake. Hiyo pesa uko naye kwa M-Pesa, weka katika hii 0720 486 289, 0720 486 289. Weka sadaka yako hapo, na baada ya kuweka hiyo sadaka, kuna milango yako itafunguka. Mungu akubariki. Wakusikia, najua amesikia. Nimesema nataka kuchukua simu za watu 20. Watu 20 watakaonipigia simu, nitawapa unabii, nitawaambia mambo yao, nitawaambia vile Mungu ananiambia, na kuna milango itafunguka kwao. Kwa hivyo chukua simu yako, nipigie simu saa hii, na hata nisipochukua simu yako nitakuandikia message fupi ya vile Mungu anasema. Barikiwa na Bwana. Wewe umetuma sadaka, Mungu akubariki. Na wewe hujatuma, chukua hiyo namba, endelea kutuma na utabarikiwa na Bwana. Milango yako itafunguliwa. Wacha kuanza biashara kabla hujatolea Mungu. Wacha kusherehekea kufungua nyumba kabla hujatoa sadaka katika madhabahu ya Bwana. Wacha umezaa mtoto kabla hujaita watu wainue mtoto juu. Chukua 500, chukua 1000, tuma kwa hii namba na utaona mkono wa Bwana. Umeandikwa kazi kabla watu wenyu hawajaanza kula hiyo pesa, kabla marafiki hawajaanza kujua utamu ya pesa yako. Wacha Mungu ajue utamu ya pesa yako. Tuma hiyo pesa kwa hii namba na utaona mkono wa Bwana. Barikiwa na Bwana. Kuwa na wakati mwema. Jumapili njoo kanisani, niko na neno lako la kinabii. Amen.